God. Ujumbe wetu ni kumrudia Mungu. Tumrudie Mungu. Kwa nini tunaambiwa tumrudie Mungu? Mambo ni mengi sana na tunaweza kuwa mawazo yetu saa zingine iko mbali ama tunalalamika. Hapana, silalamike. Na Gomora walikuwa watu wa kutenda dhambi ama walitenda dhambi, walitenda kinyume na Mungu. Na ndio unaona hata sisi tunaweza kuwa tumemkosea Mungu. That's why leo tunazungumziwa, tunaambiwa tuachane na dhambi, tumrudie Mungu. Watu wa Sodoma walikataa kukiri dhambi zao, walikataa kuomba msamaha kwa Mungu, walizidi kutenda maovu mbele ya uso wa Bwana ama mbele ya Mungu, before presence of God. Walitenda machafu mpaka Mungu akahuzunika. Mungu akasikia harufu mbaya kule Sodom, na akaomba wakati wa kuja awaokoe, lakini hakukupatikana mtu yoyote aliyetaka kukaa close to God. Sodom na Gomora walifanya machukizo mbele za Bwana. Wakati mwingine tunaweza fanya machukizo mbele za Bwana, Mungu akasirike, akupatie onyo mara ya kwanza, akupatie onyo mara ya pili, mara ya mwisho yeye huwa anakuja na anakuua. Na ndio unasikia ya kwamba mtu akitenda dhambi huwa anakaribia kifo, ni mauti. Mshahara wa dhambi inakuanga mauti. Bwana Yesu asifiwe. Sodom na Gomora walitenda dhambi, na hapa wote wakaangamizwa kupitia moto wa Yesu ama moto wa mbinguni. Kiberiti cha Mungu kikafanya kazi katika mji wa Sodom, maana walikataa kutubu. Mungu huwa anajua ya kwamba hata huyu ndugu akikunywa pombe nitahifadhi moyo wake, miaka inakuja, maana najua atakuwa mtumishi. Na yule ambaye Mungu anaona hata akikunywa hawezi badilika, yeye anamuua. Na ndio unasikianga wachungaji wengi wakishuhudia kwamba nilikuwa mlevi, leo hii nahubiri; nilikuwa kahaba, leo hii mimi ni mwanamwimbaji, nilikuwa hivi. Ni kwa sababu Mungu anajua. For example, mahali pale watu walifanya dhambi kule, Jona alikuwa anatumwa Nineve. Mungu alijua after message yangu kufika pale, hawa watu watakiri dhambi zao na watanirudia. Kwa hivyo Jona alitaka hawa watu wamalizwe. That's why alisema ya kwamba sitaenda Nineve, nitaenda Tarshishi. Mungu alijua Jona ukifika pale na udeliver my message, hawa watu watabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe na moyo wa kunyenyekea, ati hata ukiingia katika majaribu, Mungu ataona ya kwamba fulani, haijalishi ni majaribu gani inamumaliza, haijalishi ni nini kimemkamata, najua tu atanirudia. That's why alikuwa na mazungumzo na Abraham. Abraham anamwambia, je, kukipatikana watu 50 utaachana na huo mji? Anasema ndio, lakini ilikuwa tu kujibiana tu, alijua tu hakuna mambo ya ushetani ndio imejaa mahali pale. Aliona tu hao watu mpaka wananuka tu dhambi, hakuna hata waoshwe na nini, hawawezi wakanirudia. Akaamua tu wacha niwapatie jehanamu yao mapema, akawamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kukaa hata wakati umeinama kidogo, jua kumrudia Mungu. Tunakaa kwa Mungu kwa njia ya kurepent ama kumrudia Mungu. Njia moja ya kumrudia Mungu ni kutubu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunakaa tukitubu dhambi. Na nikwambie mpendwa, usiwe unakuja kanisa na unaenda kujificha tu mambo twingine twingine kule. Usiwe mlevi, usiwe mtu wa kuvuta bangi, usiwe mtu wa kukunywa sigara, kuvuta sigara. Kaa mtakatifu, maana Mungu anasema yeye ni mtakatifu, hajichanganyi. Mungu hataki madoadoa, anataka uwe sober. Bwana Yesu asifiwe, ili aone mahali pake pa kukanyaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Sodom na Gomora, Mungu aliangalia akaona hawa hawawezi nirudia, kwa hivyo wacha tu niwamalize mara moja. Praise God. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Isaia. Enda katika kitabu cha Isaia. Isaia 1, ukifika pale mbele yangu, tami natafuta kwa haraka. Ukifika pale kwa haraka uweze.
Isaia 1. Isaia 1 mstari wa 18. Maandiko inasema ya kwamba haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa anatuambia tumrejee. Haijalishi dhambi yako inafanana na hiyo nguo ya Esther. Haijalishi unafanya dhambi mpaka ama ulifanya dhambi ama we ni mwenye dhambi mpaka watu hawakupendi. Anakuambia enda msemezane, ama enda mbele za Mungu, upige magoti, uambie Mungu niko hapa nisamehe. Yeye akona atakusamehea. Anasema njoo tusemezane, ijapokuwa dhambi zako ni nyingi ama ni nyekundu kama damu. Anakuambia atakusafisha uwe kama hii kitambaa. Atakuambia vile yeye anataka. Mkizungumza na Mungu, mwambie Mungu niko hapa, mimi nilikukosea. Atakwambia umekuja, ulifanya hivyo kwa nini? Katika ile kuzungumza kuna jambo Mungu atakwambia na utaona kweli ni shetani alinidanganya, wacha mimi nikae kwa njia ya Mungu. So unaenda mbele za Mungu, unamwambia Mungu nisamehe. Hiyo ndiyo njia moja ya kusemezana. Anasema tumrudie naye ataturudia. Kwa hivyo ukikaa mbali na Mungu ama ukifanya dhambi, unafanya wewe na Mungu mkae kando. Njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo usijidharau. Watu wanaweza ona kuwa wewe sio perfect, lakini ukienda kwa Mungu mwambie watu wanasema hivi na hivi, najua mimi Mungu vile wanasema ni kweli nilifanya hivyo, lakini Mungu wewe, maana ni wewe uliniumba, naomba Mungu unisamehe. Hautaenda kuita watu kujeni muone nikiomba msamaha. No, unaenda tu mbele za Mungu, maana majaribu ikija inakupatanga wewe peke yako, haikupatangi na maneiba. Ni vile tu tunaonanga matunda, mazao ya yale unapitia. Kama ni kuinuliwa, tutaona tu kwa mazao. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua tu huyu mtu kumbe ako na Mungu. Wakati watu wameanza kufanya dhambi, tunajuanga kupitia mazao ama matunda. Unakuta mtu alikuwa anakuja kanisa, siku hizi hakuji, anaonekana na huku na tusichana tuko na nguo nyekundu na nguo fupi, anaonekana na huko akivuta. Tunaona tu matunda ya mwenye dhambi. Lakini mtu aliye mwenye dhambi akimrudia Mungu ama akienda wasemezane na Mungu, tutajua kwa matunda. Tutaanza kuona huyu mtu ameanza kuwa mtu wa mpole, ameanza kuwa mtu wa kanisa, ameanza kujitolea kanisani. Wale walevi walikuwa na kungoja kule, wanaona wewe ni another person. Ni kwa sababu mlizungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mliweza kusemezana na Mungu, ndiposa matunda inaonekana. Guza mtu mwambie, onyeshana matunda yako. Bwana asifiwe. Nataka tuende katika kitabu cha Second Timothy. Second Timothy 2. Enda pale Second Timothy tafadhali kwa haraka. Kitabu cha Second Timothy. Timotheo wa pili kwa Kiswahili tunasemanga Timotheo wa pili. Timotheo wa pili 2 mstari wa 19. Mstari wa 19. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Ati lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii. Ni muhuri gani?
Ya kwamba Bwana awajua walio wake. Wale wa Mungu, Mungu anawajua. Na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye muhuri Mungu anawajua. Ukishaenda mbele za Bwana mzungumze na Mungu akusamehe, kuna muhuri anaweka ya kwamba umesamehewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukishasamehewa dhambi unakuwa kiumbe kizuri, kiumbe kitakatifu, kiumbe kizuri mbele za Mungu. Na hata ukienda wapi, maandiko inasema ya kwamba Mungu anawajua walio wake kwa njia ya muhuri ya wokovu. Umekombolewa, umeokoka. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba na yule ambaye analitaja jina la Mungu aachane na uovu. Huwezi kuwa muovu na utajataje Mungu. Lazima uache uovu ili ukitaja Mungu, Mungu asikie. Mungu anasikianga maombi ya wateule, lakini ya wenye dhambi maandiko inasema ni kelele mbele ya Mungu. Lazima uachane na dhambi, umurudie Mungu ili uwe na muhuri wa Jehova. Na kila uendako Mungu atajua, na huyu mtu ni wangu, huyu mtu ni yangu, akiniomba kitu nitampatia. Maana mtoto anaomba baba yake kile anahitaji, maana huwa anarithi mali ya baba. Na ikiwa wewe sio mtoto wa baba, je, utarithi mali gani? Utarithi mali ya shetani, maana umemkataa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba njoo tusemezane, hata kama wewe ni mwenye dhambi kiasi gani. Kwa hivyo huenda kuna mtu ananisikia hata huko nje, umetenda dhambi mpaka watu wamekuzoea. Enda mbele za Mungu, usemezane na Jehova, umwambie Mungu, ni kweli ni mimi ni mlevi, ni kweli mimi ni najisi, naomba Mungu unisamehe. Mungu atabadilisha maisha yako, atabadilisha kazi zako, atabadilisha mwenendo wako, maana Mungu wetu ni wa kubadilisha. Atakurembesha, atakupatia uso mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia picha ya mtu ambaye huvuta, anakaanga macho ikikaa hivi. Huyo mtu akienda tu akubali Mungu, ile macho tumezoea kuona hivi inabadilika, maana akichovwa ndani ya damu ya Yesu Kristo anatakasika, anatokea akiwa mzima zima, akiwa kiumbe kitakatifu, kitu kizuri cha kutaka kila mmoja kumwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi enda ukakutana na mtu ambaye ni wa bangi, hata unapitanga kando ukiwa umeshika mfuko wa simu vizuri ama mfuko wa pesa vizuri, na unamwangalia unaenda, lakini jicho liko pale, uko na waziwazi, maana kuna vita kati yako na yeye, maana hamuyuko katika safari moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda upatane na mtu amekamata panga namna hii na macho iko redi, najua utarudi hata kabla hata kuambia rudi. Utasema heri nizunguke njia ya Kemosho, niteremke kona wanu nikuje kanisani kuliko kupita hapa shortcut na naona tu huyu mtu hayuko sawa. Ni kwa sababu dhambi zinamwambia kwamba tenda mabaya. Hauwezi pelekana na mtu kama hamuyuko kitu moja. Maandiko inasema ya kwamba hamwezi pelekana na yeyote yule kama hamujakubaliana. Kukubaliana ni vipi? Tutaenda na Esther kama ameokoka, tutaenda pamoja. Lakini kama Esther ni mlevi, sioni, yani hatutafiti. Mazungumzo yangu na yeye kutakuwa na vita katikati. Hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kwa Mungu kuko hivyo. Mtaongeaje na Mungu na wewe ni mwenye dhambi? Pale hakutakuwa na mapatano, maana yeye ni mtakatifu na wewe ni najisi. Mungu hajichanganyi, mtazungumzaje? Na that's why anasema kama unalitaja jina la Mungu lazima uachane na maovu. Bwana Yesu asifiwe. Na tujifundishe kanisa kusemanga amen. Wachanga kunyamaza, utangoja wakati nitalete mchungaji mwingine. Guza mtu umwambie wachana na uovu. Hallelujah. Hallelujah. May you counted among those who belong to God. Hallelujah.
Uhesabike kuwa mmoja wa wale wameitanishwa na Mungu. Sema ni mimi. Sema ni mimi. Haleluya. Nani anataka kuwa rafiki wa Mungu? Nataka tuende katika kitabu cha Genesis 6. Genesis 6 tafadhali kwa haraka. Kitabu cha Mwanzo 6. Mwanzo 6, Mwanzo 6, Mwanzo 6. Mwanzo 6 mstari wa 3. Utaniruhusu maana naenda kwa haraka ili tuweze kuokoa masaa. By the way, tribe ni nini? Pauline, what is the meaning of tribe? Simon, what is the meaning of tribe?
Kabila.
Huh?
Kabila.
Huh?
Kabila.
Ah. Tribe ni kushindana.
Gani hiyo?
Tribe, tribe. Tribe ama tribe.
Oh, strive.
Tribe. Do not strive with God. Usishindane na Mungu. Ninaendelea. Wewe kaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mtu, wewe hiyo pasta anatoa wapi? Kamusi yangu iko mbinguni, ninaongeleshangwa. Haleluya. Haleluya. Ambia mtu omba kamusi yako mbinguni, wachana na ya hapa duniani. What is the meaning of iniquity? Iniquity. I-N-I-Q-U-T-Y. Iniquity. Huh? Pauline, takupita tu. What is the meaning of iniquity? Semeni maovu.
Maovu.
Unajua niko na walimu na wameweka chalk chini. Bwana Yesu asifiwe. Maovu ndio Mungu anasema ya kwamba hataki mtu muovu, hataki maovu na hataki mtu wa kushindana. Kushindana na Mungu, usiwahi shindana na Mungu. Hata kanisa zile ushindana na Mungu, Mungu haikuangi mahali pale. Usishindane na Mungu. Unajua mwenye dhambi ushindana na Mungu. For example, mganga huwa anashindana na Mungu. Kwa nafikiria anakuwa akifanya nini? Anataka kukuonyesha ya kwamba hata uende maombi. Nani anapingana na yeye? Si anapingana na Mungu. Anashindana na huyo Mungu unayeabudu. Wakati wote utaona mtu akikuendea kwa mganga, anakuanga kinyume na Mungu, anakuanga akishindana na Mungu. Huyo ni mwenye dhambi. Kwanza huyo mtu usipelekane na yeye. Mtu mwenye anakuambia ati sakarabasarabarabara na mamoshi na mamoshi. Na wewe ukiangalia katika kitabu cha Revelation, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia katika kitabu cha Revelation, maandiko inasema ya kwamba katika kiti cha enzi kuna moshi, bakuli ziwakalo taa, bakuli saba zimejaa roho za wateule, ni manukato mbele za Mungu, ni moshi. So wakati unaenda kwa mganga na unakuta anakufanyia hivi moshi, ni majitu, mapepo. Huyo anashindana na Mungu, anajaribu kushindana na yule aketie katika kiti cha mfalme. Wakati umebisha hodi kwa mganga na unakuta mtu ako nguo nusu, anataka kukuonyesha ya kwamba yeye ni mwenye dhambi original. Ako kwa kiti chake cha mapepo na ndipo unaenda kuinama. Hebu angalieni kwa macho ya ndani, huyo mtu anashindana na Mungu, anashindana na Mungu. Kwa nini amejifungia pale? Na tunajua mbinguni kuna mmoja tu ako pale amezungukwa. Na hivyo ndivyo mnaonaga nao wale waganga nao wanakaa juu hakuna malaika, wameweka michongo na vituko kule. Nyumba ya mganga nilishuhudia wengi wakisema inanukanga. Zile vitu wamefanya kafara pale zinanuka. Ni vile sasa amechukua mfano wa mbinguni, lakini yake ni fake juu ni inanuka mbaya. Kwa Mungu ni manukato. Anashindanaga na Mungu.
Na ndivyo nasi tunaambiwa tusishindane na Mungu. Do not strive with God. Usiwahi wacha kuonekana kuwa wewe unajua sana kuliko Mungu. Ambia Mungu, mimi sijui, nifundishe. Bwana asifiwe. Twende katika kitabu cha Genesis 6 mstari wa 6, mstari wa 3. Mstari wa 3 maandiko inasema namna gani? Bwana asema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Hebu sikia hapo. Hata sikuwa nimesoma tu, nimepewa tu ujumbe. Utashindana na Mungu namna gani? Na wewe ni mtu wa nyama na damu, na siku zako yeye mwenyewe amezihesabu. Sasa utashindana na Mungu aje? Na yeye anaambiwa yeye ndiye jana, leo na hata milele. Mungu wa milele na mtu wa miaka michache watapelekana wapi? Ama watapelekana kiaje? Ama utashindana na Mungu wa milele kivipi? Hatukujangi hapa tu just tuonekane. Nataka inside you. Usikie mtu wa ndani asikie kile kinamletanga kanisani. Hatukujangi tu kanisani. Nafikiria kila mmoja ameelewa. Sikujangi kuhubiri kwa sababu niko na hii tai leo nilivaa. Usiangalie hii. Angalia kile kinatoka ndani ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na miaka, unasikia maandiko inasema mwanadamu ni wa miaka michache, atashindana na Mungu kivipi? Mungu anasema ya kwamba yeye ni Mungu wa milele na milele. Naye mganga huwa anaganga miaka michache kisha atakufa. Maana maandiko inasema ya kwamba mwanadamu ataishi miaka 120. Sasa utashindana na Mungu vipi? Nimekuambia mganga huwa anashindana na Mungu. Maana wakati anakuambia abudu hizo miungu, anakutoa katika ufalme wa Mungu, anakuleta kwa miungu yake. Amelaaniwa, yeye ni mwenye dhambi. Na ndio unasikia maandiko inasema ya kwamba na mwenye kumjua Mungu na achane na uovu. Bwana asifiwe. Tuachane na madhambi, tuachane na dhambi, tumrudie Mungu. Asema Bwana wa majeshi, tuachane na maovu, tuende mbele zake tusemezane. Hata kama wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, atakusamehe na atakusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni mpya kila siku. Huenda ulisikia hili neno mahali pengine, lakini leo hii limekukujia kwa njia ingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri na ni vizuri tena utege sikio na unisikize vizuri. Wachana na waongo wa dunia ati ya kwamba kuna vitu zinafanya miujiza. Wachana na hizo vitu, mtegemee Mungu peke yake. Enda mbele za Bwana kwa magoti, mlilie Mungu, mwambie kama Hana, niko hapa Jehova. Yes, Eli anaona mimi niko mlevi, lakini mbele zako Mungu kuna kile nilikuomba na mpaka wa leo sichoki, bado nakuabudu na ninakuambia kwamba mimi naomba unipe mtoto. Eli akaona Hana, akaona mlevi, lakini Hana alipokuwa katika hekalo la Mungu alisema, hata kama mchungaji amenizoea, hata kama watu wamenizoea, Mungu umeniambia nije nizungumze na wewe, maana mimi niko na muhuri wako, nikwambie kile nataka, nataka mtoto. Hana akapokea mtoto. Si ati ni kwa sababu Eli alimtamkia, no. Ni kwa sababu watu walifunguka macho wakaona huyu mama tumemzoea hivi, ni nini kinaendelea? Before wafikirie ni nini, Mungu akaweka baraka. Kaa kwa Mungu, wacha watu wakuite mwokovu wa kawaida, but kuna kile unafanyanga mbele za uso wa Bwana. Before wakuje kurealize miujiza ishaonekana. Haijalishi wamekusema kivipi, Haijalishi wanakupitishia uchungu kiasi gani, ngoja Mungu siku yaja, siku yaja atakurekebisha. Mpendwa, wanaona udhaifu wako, waambie waone tu, lakini wewe unajua njia moja ni njia ya mbinguni. Utaenda kwa Bwana umwambie Mungu ni sawa, wanadamu hunibeba hivi, watu huniona hivi, lakini kwako mbele zako Bwana, mimi ni mtoto wako, nibariki. Tutaona matunda. Hana alipobarikiwa waliona matunda, maana after Samuel kulikuwa na wengine. Yes, Mungu ndiye ako na funguo ya baraka yako. Wachana na watu, wachana na watu wa kukuambia toa hii ndio nikufanyie hivi. Wacha. Even you yourself unaweza amurisha funguo zishuke, ufunguliwe mlango uliokuwa na kutu miaka mingi, kupitia tu kumuita Mungu. Anatuambia tumuite naye ataonekana, atatuonyesha mambo magumu tusiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Usichoke na kuliita jina la Mungu. Ukiingia hapa kanisani, wachana na watu, wewe enda mbele za Bwana, mwambie Mungu, wewe ni mkuu, hakuna kama wewe, bila wewe siwezi, nataka kukaa karibu na wewe. Ongea na Mungu, zungumza na Mungu, utaendelea kuondolewa mambo mengine machafu, utasafishwa, utafanyika kiumbe kizuri. Guza mtu na umwangalie, umwambie usinione vile uliniona jana, leo kuna change. Haleluya! Mwambie leo kuna change. Wacha kusumbuka ya jana, mwambie ya jana wachana naye. Huenda jana mimi nilikuwa mchafu sana, lakini leo hii nataka kuripenti mbele za Bwana, angalau Mungu aniguze. Tunaambiwa tumrudie Mungu. Ujumbe huu ni wa kumrudia Mungu. Tumrudie Mungu kwa mawazo yetu, kwa matendo yetu, kwa kuongea kwetu. Bwana asifiwe. Hata kwa kutembea kwetu. Wachana na marafiki wa ulimwengu. Hao hawana baraka zako, hao hawana msaada. Kile wako nacho tu ni wakati kwako kimeumana, ndio wa kwanza kukurarua. Hao tu ndio wanakuwa wa kwanza kuzenganya. Unajua fulani, hey! Lakini akiongea huko anajipanguza na anakuja anakwambia habari mtoa huko tu unaendelea, usijali mambo itakuwa sawa. Ukiangalia huko ndio anasema ngoja, itaendelea, utaendelea kung'ang'ana. Watu wako hivyo, wanakutakia maovu day by day, wanataka kuona ukianguka. Sema sianguki. Yes, hautarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitarudi nyuma, nataka tusonge mbele kwa Mungu. Tuambie Jehova, tuko hapa, tusamehe. Kama kuongea kwangu Mungu ndiko kumefanya mimi Mungu uniache, naomba Mungu nirekebishe. Ukiambia tu Mungu, naye Mungu atafanya nini? Atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema Nebukadneza aliweza kushindana na Mungu. Wale ambao wamebarikiwa pia, another jambo lingine la kuonyeshana kuwa kuna mtu anashindana na Mungu ni kuwa ukiinuliwa unajigamba. Kuna mtu anainuliwa na Mungu anajigamba. Angalia story ya Nebukadneza. Nani alimfanya kuwa mfalme? Si ni Mungu? Alipoinuliwa akaanza kujigamba, naye Mungu akamshusha chini. Wacha kumshusha, akamuondoa roho ya mwanadamu akamweka roho ya wanyama. Maana huwezi shindana na mwenye kuumba. Huwa nawaambia na narudia tena, usicheze na Mungu. Anaweza toa hii mdomo aweke na hapa nyuma, na yeye hawezi badilika. Wewe ndiwe tu unasikia aibu ukiongelea na huko. Nebukadneza kiburi kilimfanya ashushwe. Wapendwa, ningeomba tuondolewe na hiyo roho, tuondokewe na hiyo roho ya kiburi. Ukikula nyama leo, shukuru Mungu. Wacha kuenda kutolea toothpick mbele ya watu.
Ukimuuliza, kwani hujakula? Toothpick unatembeanga nazo ndio kila mtu aone umekula nyama. Kwani nyama ni nini na niko nayo? Bwana asifiwe. Ukiinuliwa nyenyekea. Ukinyenyekea Mungu atakuinua. Lakini mtu ukijiinua utashushwa. Nebukadneza alishushwa to an extent mpaka akala nyasi, akatoka kwa ikulu. Hakuna kitu kibaya kama kutoka kwa ikulu uende ukakulange nyasi. Unaongea na ng'ombe, ng'oo, usinimalizie nyasi. Hata usemi, alipungukiwa. Sijui kama aliongea, hakuongea, aliondolewa mpaka sauti. Very dangerous. Bwana asifiwe. Usishindane na Mungu. Anatuambia repent and again.
Repent.
Ha?
Repent and again I say repent.
Unaona hawaongei. Saimo, Bwana akubariki. Yeah. Nitawaletea ule ambao watainulia viti. Bwana asifiwe. Tunaambiwa tutubu dhambi na tuende mbele za Bwana kwa kutubu tena na tena. Maandiko inasema ya kwamba tukisema hatuna dhambi tutamfanya Mungu wetu kuwa nini?
Muongo.
Mwongo. Kwa hivyo lazima uende mbele za Bwana wakati wote, tubu dhambi. Ambia Mungu nisamehe. Wengi hata wakiingia kwa maombi wanaingianga hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako nikikuomba Mungu unibariki na pesa, unionekanie. Naomba upigane na wale wanapigana nami, pigana kwanza huyo mama, naomba akagongwa na mawe in Jesus mighty name. Fire, catch fire. No. Naomba wakufe, naomba washindwe, naomba wafilisike, naomba waangamie in the name of Jesus. Na wewe ni mwenye dhambi, haujatubu. Kwanza mwenye unaombea ndiye anasamehewa saa hiyo juu ndio umemtaja. Una imagine ukiwa umebeba mizigo ya mtu, unaambia umeleta ya nani yangu? Hapana, sinaona hii ni ya Esther. Wacha nikuambie kitu moja. Pole sana, ni mstari wa 4. Maandiko inasema aje? Tazama, roho zote ni mali yangu. Roho zote ni nini? Ni mali ya Mungu. Kwa hivyo wewe na Paulina mwingine, nyinyi ni wa Mungu, ni mali ya Mungu. Kwa hivyo hata mtu akijigamba, anajigamba na nini na ni cha Mungu? Unafaa ku bow down na mwambie Mungu, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Maandiko inasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya Baba ni mali yangu, ndivyo roho ya Mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itafanya nini? Itakufa. Kama roho ni ya Mungu, maandiko inasema roho ni mali ya Mungu, na roho ikitenda dhambi ikufe. Nimewaambia mshahara wa dhambi ni nini? Guza mtu mwambie usikubali kufa mapema kwa sababu ya dhambi. Kuna nafasi ya kutubu. Mwambie kuna nafasi ya kutubu.
Kuna nafasi ya kutubu.
Na make sure hata kama uongeleshwi ongea. Kwani akikataa kukuongelesha si uniongeleshe. Unyoshe mkono hivyo. Mali hiyo uko nayo, hiyo roho uko nayo, hizo roho mko nazo ni mali ya Mungu. Una imagine wewe hata hiki kidole unashinda kuambia watu wewe wewe, hiyo ni mali ya Mungu. Sasa unaringa na nini? Hii kikivunjika uko na spare part ya kuweka. Na ni nini kinakufanyanga uringe? Unaendanga tu hivi mbele za watu, na hizi hips zikigonjeka zikae hivi, utazitengeneza? Unaringa na nini? I am wonderfully fearfully made. Sasa unaenda kila mahali unawaambia hi. Utoto macho ni twako, wakati tutafungana hivi utaweza kufungua. Ndiposa unaendanga mbele za Mungu. Kipofu huenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, Yesu mwana wa Daudi nikomboe. Anataka kuona, maana mwenye macho anapita hapa karibu na mimi.
Everything belongs to God. Huwa tunaambia Mungu tupe, ama Mungu nakuomba nibadilishie hii ime expire. Hata maisha yako ni mali ya Mungu. Utaringa na nini mtoa? Ati huendi kanisani juu hauna nguo. Si ukuje hivyo. Aliumba Adam na Eve na akawaweka kwa shamba. Huwezi fika kona tu kama hujavalishwa nguo. Mwambie Bwana asifiwe, naenda kanisani, uone vile utanunuliwa nguo. Na ndio uone mama akiwa mjamzito apate mtoto kwa soko, aendangi na mtoto akiwa uchi. Uvalishwa. Hiyo stori za kusema siendi kanisani kwa sababu sina nguo. Kuja ukiwa hivyo, waambie Mungu niko hapa, kiraka ndio hii. Sina. Ona kiatu inakula nyasi. Ona pasta alitembea hivyo. Alienda nayo kitambo tufike kanisani, imemeza nyasi kina hapo mbele hivi. Ndio huyu. Mara mingi ni ile alikuwa anatembea hivi ndio isipanue mdomo sana. Huyu mchungaji. Na wapeanga example na pastor. Alivaa blouse, ni vile nilikuwa naona huku sitamuaibisha. Alivaa kongkong. Tunazikata chini angalau iwe flat. Mko na baba mzuri. Hakujua anapanda mbegu ya utumishi wa leo. Wengi walimcheka, walikuwa namuita kama kawa. Tulikuwa na kibarua. Tunaweka kisu kwa jiko. Na juu niko na high heels na zinamtoshea. Tunazilalisha chini, tunaweka fide chini, tuna kila mtu yake, tukitoshanisha, alafu na kanyanga bado tunataka iwe flat. Tunatengenezea pasta kiatu. Wakati huo alikuwa anaitwa Jose ama Mogoti, Mundu Muthini. Alikuwa anaitwa maskini kwa sababu watu walimjua ni maskini. Yes, kwa watu wanaweza wakakubandika jina kwa sababu hawajui ndani ya moyo wako. Mungu tu ndiye alijua huyu mtumishi ni wangu. Alijua mtu huyu ni wangu. Hata kama anatembea bila kiatu. Ilifika mahali akaniambia, ai Mama Fide, hizo viatu zinanifinya pale mbele, najua za mama zinaendanga somewhere. Akawa anatembea na slippers. Slippers iko hapa na kishimo na hapa. Mtu ukikataa kwenda kanisani, alitembea hivyo mpaka ikafika mahali shetani akamuonyesha mpaka wapi itabidi nikumalizie kila kitu. Sasa siku moja mzee mmoja alikuwa anaitwa Baba Yen, kaniuliza kwa nini Baba Fide hajakuja kanisani? Mimi sikumficha, nilimwambia hana nguo ziliisha, na ni kweli ikawa hana. Mfutoni ile inakaa skati ishararuka, tumeshaona mpaka uzi imezoea imekula. Hiyo Sunday akaniambia pitia kwangu, akanipatia nguo za huyu kutoka juu mpaka chini. Nikiongea uongo pastor inua mkono. Hiyo Sunday yenye alikosa hiyo tu, nilienda kanisa nikamwacha. Watu wakawa wanasema na ule maskini kwani hajaja kanisani? Katika ile kukejeliwa, kanini yako kuja kanisa? Nikamwambia hana viatu na hana nguo. Naye Mungu akaweka mzigo ndani ya huyo mtu, enda ulete zile shati zako, enda ulete. After tukitoka kanisani tukaenda kwake, akaniambia twende kwa nyumba. Tukaenda akanipa nguo, tukakuta pastor amelala hapo kwa kiti. Mshaiona mtu amerarukiwa mpaka mfuto imekaa skirt. He was like that. He was like that. Angekuja kanisa ashindi amekaa mahali pamoja. Si ati ni utakatifu, mfuto imeisha. Kuna watu hapa nataka kutia nguvu. Mungu akapea ule mtu mzigo. Akaniambia twende nimpelekee hizi nguo. Pasa kuona hivyo alilia machozi. Kwa huyo mtu nguo zake kwake zime expire, but kwake ni new. Kuja mtu, kuja hata kama hauna sadaka. Ukiambia Mungu niko hapa na sina sadaka, atakupatia. Kuna mtu anasemanga siendi kanisani maana sina sadaka. Kwani unaabudu sadaka? Mimi nimekupa mfano wa mtumishi.
Alienda mpaka Shetani akamwambia sasa nitakuonyesha. Na kumbe ile Sunday moja tu yenye alikosa ndio alibarikiwa. Bwana asifiwe. Hana wakati tu alienda ikafika mahali mpaka Shetani anajaribu kumfinyilia, ndivyo ndio sasa wakati Eli anamuongelesha kama kumkejeli, wewe urefu mpaka lini? Kumbe nayo hiyo siku ndio ilikuwa ya baraka. Kuja tukusengenye Mtoa, kuja tukuseme. Sisi tunakusema ni sisi tutatumiwa kukubariki. Bwana asifiwe. Ukija uniambie jina leo, nitaenda pale niambie fulani, na unajua mtu ana kitu change kitu tumpe. Usikose kuongea ongea. Wacha watumike kuwa daraja ya baraka zako. Bwana asifiwe. Hata kama uko na shati moja, kuja nayo mwambie Mungu niko hapa. Malaika atapeleka ujumbe aseme ule jamaa wa shati ya green bado wako kanisani hata wa leo. Wacha akikuja kukagua akute kumbe ule jamaa wa kiatu imepanua mdomo ako. Praise God. Njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Sikufichi, hata hao watu mnaonanga wanavaa vizuri, ukimjuna damu ni ile ile. Hakunanga kitu ingine. Sisi hatukusoma. Najikutanga napewa maneno zingine hapa, sijuangi zinatoka wapi. Sikwambii ukae kama mimi juu huwezi kaa kama mimi. But kuna Mungu hubadilisha maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mali hiyo moyo uko nayo ni mali ya Mungu. Utaringa na nini mtoa? Ikiwa hii jicho ni ya Mungu, ni nini ingine utaringa nayo? Akisema leo nakutaka mbinguni, hautakataa. Maana yeye ndiye ako na funguo za uhai na ndiye ako na funguo za kurudisha uhai. Tumuogope Mungu kuliko vitu vyote na tumurudie Mungu. Mungu anasema tumurudie. Hata asubuhi tuliambiwa tuachane na mapasia. Tukanenewa katika ushuhuda tuachane na viatu mbovu, matendo mabovu, matendo mabaya, masengenyo, vita, kisirani. Unapiganga mtu vita ni kana kwamba wewe ndio ulijiweka hiyo ulimi hapo. Ulimi ule umepewa na Mungu unautumia kutusi watu. Mungu akukanye. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na watu wako kule kwa YouTube. Kama uko pale na ungetaka kuokoka, hilo neno la kumrudia Mungu uko pale na ungetaka kumrudia Mungu, sema nyuma yangu, sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda maovu. Naomba unisafishe, unitakaze kwa damu ya Yesu, nifanyike kiumbe kipya. Uniondoe katika kitabu cha mauti, uniweke katika kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu nimeokoka na nimeamini. Baba, katika jina la Yesu naombea wale wapendwa wananisikiza huko nje, Jehova Bwana, ambao Bwana hawajaokoka, naomba Mungu kawaokoe. Na wale ambao wameokoka, Mungu kaendelee Bwana kuonekana katika maisha yao, na watakazisha kwa damu ya Yesu Kristo. Vile wamekurudia Bwana, nawe Bwana enda uwarudie, ukafanye kazi ndani yao. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kuamini.